Na mashiriki kikamilifu katika shughuli za uinjilishaji. Ubariki familia zetu za Kikristo, ziwe mfano bora wa kanisa dogo la nyumbani ambapo kila mmoja anashiriki katika uinjilishaji wa kina, na umjalie kila mmoja wetu kushiriki katika uinjilishaji mpya. Uwapokee marehemu wa misionari waliosimika mbegu ya imani hapa Bagamoyo na marehemu wote walioko toharani, uwapokee katika ufalme wako wa milele, waonje furaha ya kuungana nawe daima.
Huyu mwanao ayajalie mataifa yote umoja na amani, niishi na kutawala daima na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, jambo la kufaa na la kuleta wokovu, tukutolee shukrani daima na popote. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo, neno wako ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote, ndiye uliyemtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili angamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja. Ee Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, basi tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa kumtuma Roho wako juu yake kama umande, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa kwa hiari yake ateswe, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kuwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako.
Kwa hiyo, ee Bwana, tunapofanya ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetuona tunastahili kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu, tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Telesphore Mkude na wakleri wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na wote waliofariki dunia katika huruma yako.
Uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani
Wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Tukionwa na amri ya Mwokozi na tukifuata mafundisho ya kimungu na thubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Duniani kama mbinguni. Wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewa daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, na kutazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawacheni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na kulikusanya katika umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwanakondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za dunia. Heri ya walioitwa kwenye karamu ya mwanakondoo.
Sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, roho yangu itapona.
Ee Bwana, sisi tuliopokea chakula cha uzima wa milele tukaona fahari kusikia amri za Kristo mfalme wa ulimwengu, na kuomba tujalie tuishi milele pamoja naye katika ufalme wa mbingu. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mwashamu Askofu Mkuu Francisco Padilla, balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, Mheshimiwa William Mkapa, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, washamu maaskofu wakuu, washamu maaskofu, kaka zangu mapadre, watawa na waamini wote, tumsifu Yesu Kristo.